Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuifanya Ruvuma kitovu cha biashara, ahidi kuongeza uzalishaji umeme hadi megawati 8,000 nchini, acha hadi tatu Tunduru, Nchimbi ataja mambo sita Ludewa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Chauma kutoa bure bima ya afya, vyeti vya kuzaliwa, ADC ya haidi magari visima kila halmashauri, habari katika ukurasa wa 21. Majaliwa kuichagua CCM ni kuchagua maendeleo, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yavuna trilioni 1 mirabaha ya dhahabu Geita, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika mahakama yatupa mapingamizi ya Lissu, yakataa ushahidi live, habari katika ukurasa wa 21. TAKUKURU Kagera yarudisha ekari 20 kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 19. TRA mamlaka za EAC wajadili mifumo kukuza mapato, habari katika ukurasa wa 7. Madaktari bingwa hospitali 5 kuweka kambi Komoro, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikiboresha mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye mkutano wa kampeni mjini Songea mkoani Ruvuma jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni LISSU JAMHURI ngoma nzito, watu jasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua mahakama ikitupa mapingamizi yake, aorodhesha majina ya vigogo kwa sehemu ya mashahidi wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mvutano wa ACT na INEC bado watikisa ilani hadharani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Samia anadi viwanda, Mwinyi aja na ajira, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ahadi kuanzisha kuongeza viwanda na kufanya mkoa wa Ruvuma kuwa kitovu cha biashara ukanda wa kusini imeibua matumaini kwa wakazi wa mkoa huo, hasa vijana wanaokabiliwa na changamoto ya ajira. Viwanda hivyo ni vile vitakavyohusika na kuongeza thamani ya mazao ya chakula na biashara, misitu na madini katika wilaya zao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 17. Polisi walivyozima maandamano TLS, Mwabukusi aonya, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maandamano ya mawakili wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS yaliyopangwa kufanyika nchi nzima jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ali Kimara atimiza ndoto yake kielimu akiwa bado kitandani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Lukiza Autism Foundation inakukaribisha tena katika msimu wa 4 wa harambee ya chakula cha usiku cha Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakofanyika Ijumaa ya tarehe 28 Novemba mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Rangi za shughuli ni bluu na dhahabu. Lengo kuu ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa shule za awali na walezi wa vituo vya kulea watoto wadogo kuhusu dalili za usonji, mradi wa ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji.
Nunua tiketi yako kupitia www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Mchango ni kiasi chochote kile kupitia Selcom lipa namba 61051892. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ahidi maendeleo Ruvuma CCM ikishinda, anika yatakayotekelezwa kwa miaka 5 ijayo wakipata ridhaa ya wananchi, wakulima kahawa kupeta sekta ya afya usipime. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lissu ataja mashahidi wake 15, kesi kuendelea Oktoba 6. Habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yazindua ilani bila mgombea urais. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Majaliwa wazindua maonesho ya teknolojia ya madini Geita. Habari katika ukurasa wa 4. Sumve tunaomba mpige kura nyingi kwa CCM. Dr. Biteko. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Meli ya MV Mwanza yawasili Bukoba, wananchi wapongeza. Habari katika ukurasa wa 2. Jeshi la Israel lapeleka divisheni ya 36 Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. TANAPA yamuonesha Jenerali Waitara Faro mwenye jina lake. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo 15 kutoa ushahidi wa Lissu, wamo Rais Samia, Mpango, Majaliwa, IGP Wambura, wazito Chadema na wanaharakati wa kigeni. Jamhuri ina mashahidi 30. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ACT yaibuka mwishoni na ilani yenye vipengele 7. Habari katika ukurasa wa 4. Mgombea udiwani afariki dunia baada ya kuugua ghafla. Habari katika ukurasa wa 7. Mwenye ahadi soko Othman kurejesha ardhi iliyoko utalii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia ashtushwa vifo vya wachimbaji wadogo wa madini. Habari katika ukurasa wa 3. Kila halmashauri itapata gari la kuchimba visima vya maji ADC. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Jamhuri ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia hashikiki, adimiza mikoa 16, aingia Songea kwa kishindo. Baadhi ya ahadi zake ni ujenzi wa kituo cha kumbukumbu za Muungano, kuwezesha vijana kujiajiri, kuboresha zaidi mfuko wa TASAF, kujenga bandari ya Wete, uwanja wa ndege Pemba, kununua ndege zaidi ya mizigo, kulinda amani, umoja wa kitaifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Kesi ya Tundu Lissu, tumejifunza nini? Hili ni swali, majibu yake katika ukurasa wa 3. Fagio la chuma la pita NHIF, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika serikali yaikosha UNDP yaahidi kuiunga mkono, habari katika ukurasa wa 8. Mmeo akikutelekeza fanya hivi kisheria, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Ruvuma tiki uhakika, mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan aacha gumzo Songea akiahidi neema tele. Kituo kinachofuata nenda Kapanya Mtwara, Ruvuma Mtwara Lindi kuwa mikoa ya kimkakati kibiashara, miundombinu ya usafiri wa anga, reli, barabara, majini kuimarishwa. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Nchimbi tutajenga barabara wilaya ni Ludewa, habari katika ukurasa wa 3. Ndoto za Mpina kuwania urais za yeyuka rasmi, habari katika ukurasa wa 6. TLP kupata dawa watoto wa mitaani, habari katika ukurasa wa 10. Korti yatupa pingamizi la Lissu asomewa shtaka, habari katika ukurasa wa 19. Mwinyi yajayo yanafurahisha kaskazini Unguja, habari katika ukurasa wa 2. Wananchi washirikishwe sekta ya madini Majaliwa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti Mwanahabari, gazeti bora, lenyewe limeandika Dr. Samia na mkakati wa kuinua kusini, ahidi utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa SGR kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 1000, barabara itakayounganisha Morogoro na Ruvuma na bandari ya Mbamba Bay. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aagiza mafunzo kwa wajasiriamali kabla ya kupewa mikopo, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa mgeni rasmi ufunguzi wa maonyesho ya madini Geita, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania China wajadili ushirikiano kuzalisha umeme wa nyuklia nchini, habari katika ukurasa wa 2. TANAPA yakabidhi kituo kipya cha polisi Kalalani kuimarisha ulinzi kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari.
Zanziba Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kuing'arisha kaskazini Unguja, ujenzi wa soko la kisasa kukuza utalii. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Samia ahidi chuo kikuu Songea. Mamlaka za mapato EAC za kutana kuondoa vikwazo vya kibiashara. Habari katika ukurasa wa 18. Nitaongoza wananchi wa Kiwani kwa usawa, Hemedi. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Harun ampongeza watendaji kwa ushirikiano waliompatia. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanziba Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Fadlu hatua ya moyoni, ateta na Mwanaspoti aeleza kilichomtoa viongozi Gamondi kuna kitu, siku 444 Fadlu Simba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Ratiba ya TPL ni Simba dhidi ya Fountain Gate uwanja wa Benjamin Mkapa Septemba 25. Septemba 28 Simba atakuwa na kibarua dhidi ya Gaborone uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa marudiano wa CAF, wakati Oktoba mosi atakipiga dhidi ya Namungo uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwanaspoti limeandika striker Yanga aweka msimamo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ijayo ni Yanga dhidi ya Pamba TPL ni tarehe 24 uwanja wa Benjamin Mkapa. Elfadhili Arusha Taulo Tanzania Prisons, habari katika ukurasa za ndani. Arteta Arsenal, picha linaendelea, habari katika ukurasa wa 8. Exclusive Kagere ilibaki kidogo ni kipige Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la ligi leo Jumanne ni Liverpool na Southampton, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Fadlu awahusia wachezaji Simba, Kipa Stars akabidhiwa gari. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania Queens yajipanga mechi ya marudiano na Angola. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simbu aelekeza medali itakavyompaisha, habari katika ukurasa wa 23. Kenya yaongoza Afrika medali riadha ya dunia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika mrithi wa Fadlu Simba atajwa, makocha waliong'ara michuano ya CHAN waongoza, huku aliyefikisha Madagascar fainali akielezwa undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Gazeti limeandika Shabalala anika vita yake na Boka, habari katika ukurasa wa 23. Arteta asifu Arsenal kuishika Man City kila idara, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.